Amen.
Naitwa Janet Giovanni, natokea Ungindoni. Nilikuja hapa na matatizo. Nilikuwa mume wangu alikuwa amenifukuza nyumbani kwake, alikuwa amenipangia chumba awamu ya kwanza, maana alinilipia miezi minne.
Alikulipia miezi minne.
Miezi minne. Baada ya miezi minne ilivyoisha, nikamdai kodi, akakataa kunipa. Alipokataa kunipa akasema hivi, urudi kijijini tu kwa sababu hela sina, sitakulipia tena kodi.
Akwambia urudi kijijini, sitakulipia tena kodi.
Mimi hapo nikasema basi nitatoa hela yangu kwa sababu na mimi nafanya biashara yangu. Kweli Mungu alinipigania nikapata nanilii hela, nikalipa kodi awamu ya miezi mitatu. Baada ya hapo kodi tena iliisha, nikabidi nije nimweleze mtumishi Elia. Akaniombea, akasema wewe nenda tu, maana niliondoka siku ya Jumapili ile, Jumatatu akawa ameniletea pesa
Lakini nilikwambia Mungu ataleta msaada, si ndio?
Ulisema Mungu ataleta msaada. Baada ya hapo ndo mimi nikaondoka, akawa ameniletea siku ya Jumatatu 60,000.
Huyo huyo aliyesema sitakulipia kodi, ambaye alikuwa ni mume wako, akakuletea 60,000 ya kodi baada ya maombezi kupitia madhabahu ya kinabii.
Sitakulipia, 60,000 ya kodi. Baada ya
Mungu akakusikiliza na mume wako aliyesema sitakulipia kodi kijijini akakuletea kodi shilingi 60,000.
Akaniletea kodi.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Unamshukuru Mungu. Ndio, na baada ya hapo alipolipa kodi ukaniambia niondoke. Ukaja tena Jumapili.
Nikaja tena Jumapili, maana aliponiletea kodi akawa ameshaondoka.
Akawa ameshaondoka.
Amekata kabisa, Tena.
Amekata kabisa.
Hapo ndiye nimueleze tena mtumishi, nikamwambia na nili baba watoto wangu aje nyumbani kabisa. Akaniombea siku ya Jumapili iliyopita, akaniombea, aliponiombea mimi niliondoka. Siku ya Jumatatu akaja.
Siku ya Jumatatu akaja.
Ndo akaja, ndo basi kwa nimeendelea naye mpaka leo.
Kwa aliondoka tena akaja. Aliporudi alisemaje?
Aliporudi yeye anasema tu endelea tu, kwa sababu nimemdai hela ya nini, hela ya cherehani. Akasema ataniletea mwenyewe.
Akakwambia atakuletea. Lakini alikuwa hana mawazo ya kukupa chochote.
Hana mawazo yoyote.
Lakini kupitia upako wa kinabii, kwenye madhabahu ya kinabii, akaanza kuwa na mawazo ya kukupa hata hela ya kununua cherehani ufanye kazi. Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo unaona jinsi Mungu alivyokutendea, si ndio? Kulikuwa hakuna connection yoyote na mume wako. Alikuwa ameshakuacha na kukimbia. Ulikuwa unahangaika na watoto, ulikuwa uelewi utafanya nini, lakini baada ya kuombewa akakuletea kodi, si ndio? Na akawa anakusikiliza nini unachokisema.
Alikuwa anisikiliza.
Sasa una kitu gani cha kuambia watu wanaokuangalia sasa hivi na watu wanaokusikiliza kupitia madhabahu ya kinabii? Una kitu gani ambacho ungependa kuwashauri
Mimi sio yani wakija katika kanisa hili wajue kuna kitu kitakachotendeka, yani wawe na uwezo, yani wawe na uwezo ule wa kukipokea kile kitu, wawe na imani ile ya kupokea, yani wasidharau. Na mimi ninapoongea natakiwa wawe wamepokea kile kitu.
Ndio. Wao wanapokea kile kitu. Amen, barikiwa sana. Amina. Amina.